Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla asema kwamba serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba biashara katika jiji la Dar es Salaam zinafanyika masaa 24. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla amesema soko la Kariakoo likikamilika pamoja na masoko mengine ya jiji la Dar es Salaam, mipango ya serikali ni kuhakikisha kwamba biashara zinafanyika kwa masaa 24 mfululizo. Amos Makalla anasema kwamba hata kama soko halijakamilika, tukiona kwamba mazingira ni mazuri, basi biashara itafanyika kwa masaa 24. Mheshimiwa Amos Makalla anaendelea kusema kwamba watu wanatoka nchi mbalimbali ikiwemo Zambia, Malawi, Kongo na kadhalika, wanakuja kufunga mzigo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa amekuja na ndege, anataka kutumia masaa machache na anafanya usiku na mchana, akimaliza anaondoka. Serikali inapata mapato, wananchi wanafurahi, wanafanya biashara, mitaji inakuwa, biashara inashamili. Tuko tayari sisi serikali, huu ndio mji wa kiuchumi, yaani jiji la Dar es Salaam. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe za nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya Nia Media. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.